Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Uamini ya kwamba matendo yako yote machafu na mazuri, nimesema machafu na nini, hayakupeleki wapi? Yanawekwa ili uje upate matendo mazuri ya Yesu Kristo. Baada ya hapo sasa, kuna vitu amekuahidi. Ni kana kwamba anakuambia ni baada ya kupatia hii haki yote hii, kuna vitu huna, inabidi nikupe sasa bure. Haleluya, haleluya, haleluya. Nataka nitoe mfano mwingine tena. Ndugu yangu naomba uje, weka tu Biblia yako hapo chini. Simama hapa. Naomba mtu mwingine aje tena hapa. Yeyote wa kujitolea, mzee wa kanisa. Simama hapa. Mzee Msiku, unaweza ukaja? Mzee Msiku, nimependa uje kwa sababu ya hilo koti lako. Na mtajua sababu yake. Njoo hapa hivi. Huyu bwana amehukumiwa kunyongwa maana ameua. Tuko sawa eh? Haki yake ni nini? Ni kunyongwa. Huyu bwana, tabia ninazosema hana, nasema tu jamani kwa ajili ya kufundishia. Huyu bwana anakunywa pombe, anavuta bangi, anatumia madawa ya kulevya, ni mgomvi. Asipopigana kwa siku hajisikii raha. Yaani asipopigana anauma kabisa. Sasa katika ugomvi wake huo akaua mtu, mashahidi wote wakiwa wanaona. Huyu ndiye jaji, ndiye anayehukumu. Huyu jaji kwa mujibu wa sheria anasema haki kabisa ni ili huyu bwana atakiwa afanye nini? Hadi sio unyonge uachie katikati. Ndiyo haki yake. Tuko sawa sawa? Sasa sikia. Sisi kupitia Adamu wote ni wauaji. Maana kwa bahati mbaya sana tulizaliwa wakati ameshakula tunda. Yaani tungezaliwa kabla hajala angenyongwa kivyake. Lakini kwa sababu tumezaliwa baada, na sisi tunanyongwa. Sasa huyu anamwakilisha Yesu Kristo. Haleluya. Akaona kizazi chetu chote kitakavyonyongwa, akasema hapana. Mwisho akasema hivi, mimi na uwezo wa kunyongwa alafu nikatokeza upande wa pili, ila hawa hawana. Kwa hiyo baada ya kuona hivyo, huyu akamwambia jaji, je, inawezekana nikanyongwa kwa niaba ya huyu? Jaji akasema inawezekana. Ndipo huyu anaachwa, nenda sasa. Anakuwa huru. Huyu anakuja ananyongwa kwa niaba ya yule. Tuko sawa sawa? Niwaulizeni swali. Yule alivyoachwa kuwa huru, tabia zake za pombe zipo au hazipo? Zipo bado. Tunaelewana sasa eh? Bangi anavuta au havuti? Na ugomvi huko? Je, huyu tungemuona ana akili gani kama angelimsaidia yule kuacha pombe, amsaidie kuacha bangi, amsaidie ugomvi, lakini amwache anyongwe? Ni akili hiyo kweli? Kipi cha kwanza ambacho huyu alitakiwa akifanye? Amkomboe? Nisikilize. Mungu anajua kabisa wewe ni mlevi. Anajua kabisa wewe ni mzinzi. Anajua kabisa wewe ni mgomvi. Lakini hahangaiki na hivyo kwanza. Anakutoa kwanza kwenye kunyongwa. Haleluya. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila anayemwamini asinyongwe, Bali apate uzima wa nini? Kwa hiyo aliyenyongwa kwa niaba yetu ni nani? Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Akanyongwa. Sasa tupotea kabisa bwana, tuchukulie kama umeshanyongwa sasa kabisa. Lakini baadaye akafufuka. Haleluya. Sasa anachofanya ni nini baada ya hapo sasa? Anasema kwa sababu huyu amewekwa huru, anampenda, anaumia kwa ajili yake, ndipo tunapata zawadi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni kansela, mshauri. Mimi ni mshauri nasaha, nadili na watu wenye matabia mabovu, lakini hii kazi tumeiga kwa Roho Mtakatifu. Sasa ndiye Roho Mtakatifu yuko busy na yule mtu wetu mgomvi aliyeua. Sasa anahakikisha anamsaidia kuacha ugomvi. Kwenye psychology inaitwa anger management. Anamsaidia huyu. Wakati huyu bwana akiona watu wanafanya anasonya, wasiomjua anasema mtu gani yule ambaye anasonya? Kansela wake anasema hamjui nilipomtoa. Huko nyuma alikuwa hasonyi. Yaani aikwambia nitakupiga ushakula ngumi 7. Kwa ninyi mnamuona leo akiwa anasonya, mimi ninapongeza, nasema amepiga hatua kubwa. Unaanza kuona mtazamo wa kiroho wa watu dhidi yetu na Mungu dhidi yetu, mitazamo miwili tofauti kabisa. Mungu anasema nilimtoa kwenye kunyongwa kwanza, aliua huyu. Haleluya, haleluya, Sasa baada ya hapo huyu anaambiwa kuna ahadi nimekupatia.
amen.
Moja hapo ya ahadi, nitakupeleka kwa kansela bure, Roho Mtakatifu. Lakini cha pili, kwa sababu ulikuwa umeondoka kwenye familia yako na mali zako zilichukuliwa, maana walijua unakwenda kunyongwa, nitakupa nyumba bure. Haleluya. Baada ya kuokolewa kuna ahadi tumeahidiwa, ndizo naenda kuzidadavua sasa. Haleluya.
Amen.
Sasa nataka nikuulize swali kabla sijadadavua. Je, yuko mtu katikati yetu hapa ambaye anasema, mchungaji, kwa kweli nilikuwa kwenye dini, ila nilikuwa nadhani nina jitihada fulani natakiwa kuzifanya ili niokolewe, ila leo kwa mara ya kwanza nimejua kumbe ninaokolewa bure, ndipo mengine yafuate. Kama unasema mbele za Mungu kwa haki kabisa, hapa nilipo sasa hivi malaika wanatutazama, unasema mchungaji, kwa haki kabisa hili nimelielewa leo kwa mara ya kwanza, nyoosha mkono wako, kuna kitu nataka nikuongoze kabla ya hapa. Usiogope, fumba macho yako hapa hapo ulipo. Kwa umenyoosha mkono hivyo hivyo. Baba, hawa walionyoosha mikono, pamoja na kwamba walikuwa na ushirika kwenye makanisa yao, lakini leo wanakupokea rasmi kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Futa majina yao kwenye kitabu cha hukumu, yakaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Na kuanzia leo wana uhakika wa wokovu kwa jina la Yesu. Amen. Tumeingia kwenye zile ahadi sasa. Ndipo anasema ombeni nanyi mtafanya nini?
Pewa.
Mtapewa. Sikia hii. Huwezi kuomba ukapewa kitu kama hujapokea wokovu. Kuna hata pale nyumbani kwako, jamani, tuongeni tu kweli, pale nyumbani kwako pale kuna chakula ambacho unasema hiki piga ua, watakula wanangu tu. Kuna chakula cha wageni. Wananitazama vibaya, ngoja nidadavue kidogo. Sikiliza, kuna kitu ambacho najua hiki mke wangu anapenda. Natoa tu mfano. Mara nyingi napenda kumchukulia kuku wa kuchoma. Nikimleta yule kuku pale nyumbani, watoto waking'ang'ania, naambia hey, stop. Nini baba? Naambia hii sio ya kwenu, hii ni ya mama yenu. Akipenda atawapa, ila acheni ikae hapo hapo.
Nini? Kuna upendo wangu kwa watoto na kuna upendo wangu kwa mke wangu, havifanani. Tunaanza kuelewana sasa. Sikia hii, japo kwa ulimwengu unaweza usinielewe akaona kama Mungu ni mbabe, lakini ngoja nikwambie, kuna vitu special Mungu ameviweka kwa ajili yako. Wale ambao hawajampokea hawapewi. Haleluya. Yaani hivyo wakisogea Yesu anambia, hey, stop. Kwa nini nasema hivi ni watoto wangu? Na ipo kwenye Biblia kabisa. Yesu alikuwa anaongea kwa mafumbo. Wanafunzi wake wakambana wakamwambia, mbona unaongea kwa mafumbo? Anasema ili wasikie alafu wasielewe. Maana hii sio ya kwao. Haleluya. Anasema ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme, ila wao bado. Haleluya.
Amen.
Special for you kabisa. Na ngoja niwaambieni, kuna baadhi ya watu kwenye familia zetu hawajampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kuna saa wanapata faida kwa sababu ya uwepo wetu kwenye nyumba zao. Utashangaa sana hii. Ngoja nikwambie hili kidogo. Ni rafiki yangu, familia yao yote walikumbwa na vitu fulani fulani ambavyo visivyofaa. Natumia tasfida kidogo. Yeye akawa anaenda vizuri. Siku moja kati ya wale ambao wanahusika kuharibia ile familia bila kujua kwamba yule ni rafiki yangu, siku moja akaropoka akasema, wengine wote tumewaweza, lakini huyu tumeshindwa, kwa sababu kila tukijaribu kuna mtu tunamwona ni rafiki yake, tunakuta ile nguvu iliyoko kule iko mpaka kwake. Yule ndio akasema nini? Ni nani? Kabidi aanze kuuliza kuuliza kuuliza. Baadaye ndio akasema, aisee, nikwambie, unamfahamu mchungaji fulani? Ni rafiki yangu hivi. Na baadaye wale kuelezea sura wanayoiona exactly. Hata mimi sikujua, ndipo nilifunuliwa na Roho Mtakatifu kwa mara ya kwanza kwamba kumbe hivi vitu vipo. Nikajua kumbe ndio sababu kuna baadhi ya watu wanaweza wakawa nao kwenye maisha wakaleta balaa. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa. Ikatokea kwenye familia yenu mna mmoja ambaye amempokea Yesu, ni bahati. Haleluya. Ngoja niongeze hili kidogo. Kuna bwana mmoja amebatizwa mwaka jana, lakini alikuwa anamfadhili kijana mmoja shule ya sekondari. Na huyu kijana kila wakati alikuwa anamweka huyu mtu kwenye maombi. Siku moja alivyokata kumsaidia, yule bwana akaanza kufilisika. Na ikatokea tu kwa bahati, tunatumia neno bahati maana sisi ni Waswahili, lakini tunajua mbele za Mungu hakuna bahati, kila kitu kinapangwa. Akapata pesa tena, akamsaidia yule kijana. Alivyomsaidia tu akarudi kwenye mstari. Sasa wasiojua wanasema huyu kijana nyota yake ni nzuri, ndio maana una hakuna. Watoto wa Mungu mlioko hapa na wale ambao mnanisikiliza hamjampokea Yesu, usidanganyike. Tuna special faida maalum ambazo tunazipata baada ya kumpokea Yesu Kristo. Mpaka Yesu kuna sana anaambia wanafunzi wake, siwaiti tena watumwa bali marafiki. Anasema kwa kuwa mtumwa hajui anachofanya bwana wake, lakini ninyi mnajua. Sasa sikia hapa, mtoto wa Mungu uliyeko hapa unanitazama. Sio kwamba kila siku vitu vitaenda kama tunavyotaka. Ha? Kuna saa vitaenda tofauti.
Sio kwa sababu Mungu ametuacha, ila ni kwa sababu anatupenda. Ni ngumu hiyo, ngoja niirudie. Kuna wakati vitu vitaenda tofauti na tunavyotaka. Sio kwa sababu Mungu anatuchukia, ila ni kwa sababu Mungu anatupenda. Ndio maana vimeenda tofauti na tunavyotaka. Niweke vizuri hiyo. Kila kitu ambacho anataka mtoto wako unampa. Kwa nini? Kwa sababu unampenda. Haleluya.
Amen.
Sio kila kitu mtoto wangu anaomba mimi nampa. Hapana. Nimewapa mfano je mtoto wetu wa mwisho huyu. Huyu mkubwa yeye ameanza kuwa na hekima za kikubwa. Huyu ndio kuna sana niko barabarani naendesha, naambia baba, mpite huyu aliyeko mbele. Kanyaga mafuta umpite. Yeye hajui kwamba kuna hatari. Kwa nikitenda anavyotaka yeye tutaingia kwenye shida tayari. Tunaanza kuelewana sasa. Kuna saa anaweza akaomba kabisa, baba nahitaji leo ninywe soda. Na mimi najua soda ina shida gani kwenye mwili wake. Siwezi kumpa. Ndio sababu nikiongea na vijana, mabinti wa vulana, naambia hivi, usilie mchumba anapokimbia. Kuna saa Mungu anamtoa kwenye maisha kwa kuwa Mungu anakupenda. Maana Mungu yeye ameona kule mbele kabisa. Akasema ni kweli hapo wanapendana kabisa. Ni kweli wanaitana baby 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 baby. Lakini kuna saa hii baby itaisha. Ikiisha hawa watakaaje? Haleluya.
Amina.
Kuna saa kabisa unaingia hasara kwenye biashara. Wewe utaita hasara, lakini Mungu alijua kwamba ukipata fedha kiasi fulani, kwa faida utakayoipata, kuna trip utaenda. Na hiyo trip ukienda utakufa. Na akikwambia hutaelewa. Kilichopo anasababisha unaingia hasara pop, ili ukose hela za kwenda China. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa hapo. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Sisi ni special baada ya kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ukiangalia kwenye uteuzi, mtu alikuwa mbunge, mara anapoteuliwa kuwa waziri anabadilishiwa dereva, gari linabadilika. Tuko sawa sawa eh? Na ulinzi tuache huko, ngoja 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 tuache huko. Mtu alikuwa ni mbunge, anapoteuliwa kuwa waziri mkuu, ha? Gari linafanya nini? Na mabodyguard anapewa. Tuko sawa? Sikia hii. Siku unapompokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, kwa mfano hii ya sasa hivi tunayofanya sasa hivi hapa, si mmeiona hii? Macho yako yangefunguliwa, ungeona kiwango cha malaika kinaongezwa ndani ya sekunde hiyo hiyo, pop, wanaongezwa. Kwa nini wanaongezwa? Anasema status imebadilika. Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Pale pale huku wanaokutazama kwa nje hawezi kujua. Utarudi nyumbani wewe ukiwa ni binti wa kazi kwa bosi wako. Tuko sawa sawa eh? Bosi anakuwa na binti wa nini? Lakini kama yule bosi wako ana macho ya ziada, anaweza kashtuka sana. Mbona leo naona malaika wengi? Haleluya.
Amina.
Nakumbuka siku moja, hata mimi nilikuwa sijui, siku moja nilikuwa niko ofisini, akaja mtu kwa nia mbaya, lakini alikuja kama mtu ambaye anahitaji huduma tu ya kawaida, na mimi nikampokea akakaa. Tunaongea na namuona anakunja macho, anahangaika, huku tunaendelea kuongea. Nakumbuka Matukio ni zaidi ya moja. Moja ninakumbuka nilirekodi kwa sababu maalum, na hata mwenyewe nilimuonyesha baadaye, nikamwambia na natamani kubaki na video yake, akaniambia baki nayo tu, maana sasa nimekubali kushindwa, sasa baki nayo tu. Sasa wakati yule mtu tunaongea naye, lakini kumbe alikuja kwa nia mbaya, nikamwona anavyokunja macho, anahangaika. Nikamwambia unajisikiaje? Mbona akaniambia naomba uambie hao watu wako, waambie waache kuniumiza macho. Sasa mimi nilikuwa sielewi. Nikamwambia watu gani? Mbona niko peke yangu? Akaniambia usinitanie. Tafadhali hebu waambie kidogo ili tuongee vizuri. Ndipo baadaye akili ikaja, nikasema hivi ni vita vya kiroho hivi. Nikamwambia umekuja kujaje? Sasa mimi nilitumwa nikushughulikie. Nikamwambia kama ni hivyo hawa jamaa wanajua kushughulika kweli kweli kuliko wewe.
Amina.
Sasa baadaye yuko kawaida sasa, tumeshafanya maombi, napunguza tu urefu wa story, yuko normal kabisa. Ndipo namuuliza kwani ilikuwa kwaje? Anaambia nilivyokuja mara ya kwanza nilikuona na wawili, ila wakati napanga mipango yangu sasa ili kurusha vitu vyangu nikashangaa wako 19. Anasema hao wengine wametokea wapi hata sina habari, lakini wawili walikuwa na taa kali wananimulika macho, ndio maana nilikuwa nafanya fanya vile, maana sioni vizuri. Haleluya.
Amen.
Ndugu zangu, tumelindwa. Wa mwisho aliyeniacha hoi, yeye nishasema habari zake sana, maana yuko kule Dodoma. Na siku ya tukio ilikuwa tu ofisini kwangu, na wengine walikuwa kwa upande wa pili wanasikia, wanaona, walisikia akisema. Yeye baada ya nilikuwa namwombea kawaida, akatikisika kidogo, baadaye akafunguliwa, yuko vizuri. Sasa niko na mama yake, ndipo anatusimulia sisi wawili sasa. Anasema, Pastor, nikwambie kitu mimi ndo nakuona sasa hivi. Nikamwambia, kwani nini kimetokea? Akanambia, unajua wakati ulipoanza kuomba nilikuona ukipotea, alafu aliyekuwa amekaa hapa ananiuliza maswali ni mwingine kabisa, ila nilimuona ametobolewa mikono. Mama yake amekaa anasema, mbona alikuwa anakuhoji pastor? Anasema, pastor mbona alishapotea muda mrefu. Ndipo nikajua kwamba kumbe katika haya mambo anayekuja kukaa ni Yesu Kristo.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Wewe uliyeko hapa, usijishushe cheo kwa sababu ya status yako kwa watu. Watu wanaweza kukuona house girl, wanaweza kukuona house boy, watu wanaweza kukuona yule bosi wako pale anakuona wewe ni mlinzi unayefungua geti lake, lakini macho yake yangefunguliwa angeona pepo alio nao yeye wanakupigia saluti wewe. Ile ukikatiza tu pale vipi sasa mkubwa huyu. Haleluya. Haleluya. Kuna ahadi tunaanza kuzifurahia. Ndio maana wakati mwingine watoto wa Mungu nawaambia hivi, tusikubali kuishi duniani kwa huzuni wakati ahadi tunazopewa ni za furaha. Unakuta mtu amenyong'onyea, unamuuliza kwa nini? Ofisini wananisema. Haya, walipokusema ulipungua wapi? Kuna kilo zilikatika? Hakuna. Unakula kwao? Hapana. Walikuwazima kitanda? Hapana. Hasa pressure ya nini? Haleluya. Sikiliza hii. Huyu bwana aliongea maneno ambayo nimeyapenda. Naomba mumsikilize. Anasema, kwa miaka mingi nalifahamu maombi yaliyoitwa kuomba na ahadi. Umesikia hiyo eh? Lakini kwa kipindi kirefu sijafanya kitendo hicho. Nilipotambua mibaraka ya kuomba ahadi za Mungu, nilitaka kushiriki na wengine.
Miaka mingi iliyopita niliandika kitabu kilichoitwa Hatua za Uamsho Binafsi, kinachojumuisha sura inayohusu namna ya kuomba maandiko kulivyo ufunguo kwa uzoefu wa maisha ya Kikristo. Baadhi ya wasomaji walituma shuhuda hizi. Sikuwahi kufikiri ningeweza kupata ufahamu mpya kuhusu maombi, kuomba kulingana na ahadi za Mungu kama ulivyoelezea. Wakati huu Mungu amenipatia ushindi katika maisha yangu ambao sikuwahi kufikiri ungewezekana. Huyo ni mshuhudiaji mmoja. Sikiliza wa pili. Tangu nilipojifunza kuomba na ahadi, maisha yangu yamebadilishwa. Mke wangu amegundua tofauti kamili ndani yangu. Pia ninajishangaa. Haleluya. Sikiliza. Kuomba ahadi inamaanisha nini? Maana yake ni hii. Tunachagua ahadi ya Biblia au agizo fulani katika Biblia na kuomba maneno hayo kwa Mungu. Kama hujanielewa, sitaki nikuache. Umeelewa maana ya kuomba ahadi au kuomba na ahadi? Nirudie. Maana yake ni hii. Unachukua andiko fulani kwenye Biblia, unachukua ahadi fulani kwenye Biblia, badala ya kutumia maneno yako, unaisoma ile ahadi, unaifanya kuwa ya kwako. Nitoe mifano kabisa. Mfano, kuna watu wanakushambulia, wanaharibu vitu vyako, wanakuharibu. Nikisema kuharibu unanielewa eh? Kuna kitu katika masuala ya sosiolojia ya tabia wanaita character assassination. Yaani kuna mtu tu anaweza kuchafua tu jina lako. Tumeelewana hapo eh? Hasa watu walioko makazini. Kuna hiyo kuharibiana haribiana. Fulani yuko hivi, fulani yuko, au mwingine anaamua kuharibu vitu vyako tu. Mwingine anaweza akaamua kuja kuvuruga mahusiano yako tu. Moja ya andiko ambalo linatumika sana ni Zaburi ya 35. Bwana utete na wanaoteta nami, upigane na wanaopigana nami. Ukilifungua hilo andiko unalisoma kana kwamba ni la kwako wewe. Haleluya. Haleluya. Nakupa mfano mwingine tena. Umelima shamba na wakati wa mavuno ukagundua lile eneo huwa hupati, lakini awamu hii unahitaji udai ahadi ya Bwana. Tuko sawa sawa? Unapofika kwenye shamba lako lile, unaweza kufungua ahadi. Moja wapo ni hii sasa. Kuna wakati ulifikia, kuna nchi walikuwa wanakaa wana wa manabii, ikawa haina mazao mazuri. Akaitwa nabii wa Mungu, akaja akamwaga, kama sijakosea ilikuwa ni chumvi, alafu akasema hayatatoka mapooza tena, itumie hii kuzalisha mazao kwenye shamba. Kwa wakulima. Unafika pale kwenye shamba lako, unafungua hili andiko, unalisoma kama lilivyo, na unasema nchi ninayoikanyaga ina ahadi hii iliyoko hapa, hayatoki mapooza tena. Amini ile ahadi, ondoka, utaona mavuno yatakayofuata. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina.
Tunaanza kuelewana sasa eh? Nakupa mfano mwingine tena wa ahadi, namna ya kuomba ahadi. Ugonjwa, unaumwa. Katika kuumwa kuna wakati unatafuta mtu akusaidie kuomba na hupati mtu. Kuna kuomba ahadi ya uponyaji. Kwa kupigwa kwake sisi tumefanya nini? Au kuna nyingine inasema aliyachukua magonjwa yetu. Tumia hiyo ahadi kwa habari ya ugonjwa wako. Nitakuja nitakuelezea baada ya hapo nini kinafuata. Tumia ahadi kama hiyo. Kuna nyingine. Hii nyingine watanisaidia wale ambao mna Google, Mkigugo mtaipata katika lugha ya kwetu ni fungu gani, lakini inanijia zaidi kwa lugha ya mkoloni. Mtu anaweza kanisaidia kugugo haya maneno alafu atapata hili fungu limeandikwa kitabu gani. Lakini Google maneno haya, as he is so we are in this world. Ukigugo hayo maneno utapata hilo fungu ni fungu gani, alafu utatuambia yeyote hapa ambaye amelipata. Lakini maana yake ni hii: jinsi Kristo alivyo ndivyo tulivyo wapi? Hapa sasa hivi. Ipo kwenye Biblia hii ahadi, tutaipata muda si mrefu. Hii mimi naitumia napokuwa na ugonjwa. Nikigundua kwamba na ugonjwa fulani, mara nyingi naitumia hii ahadi. Namwambia Kristo, jinsi ulivyo ndivyo nilivyo hapa. Na kama ndivyo nilivyo, nataka tuelewane leo. Unaumwa? Haleluya. Hiyo ni ahadi. Na inaenda hivyo kabisa. Ndugu zangu, wakati mwingine ninaposema maisha halisi kwenye mahubiri haya, ni kwa sababu sitaki mahubiri yaishie kwenye Biblia inasema tuishie hapo. Lazima tu apply kwenye maisha yetu ya sasa, kwamba hili linanisaidiaje leo. Haleluya. Haleluya. Mtu mmoja alini challenge kidogo na nakubali challenge yake, kwa sababu akaniambia hili fungu nalopenda kulitumia sana, kwa kupigwa kwake sisi tume. Hili fungu ni kwa ajili ya wokovu, sio uponyaji wa nini? Wa magonjwa. Nikamwambia we, kaa vizuri. Mimi siokolewi kwa kipigo cha Yesu. Mimi naokolewa kwa kifo cha Yesu. Haleluya. Yaani kilichofanya mimi niokolewe ni yeye kufa kwa niaba yangu. Lakini ile mijeledi aliyopata, ile kusukumizwa alivyosukumizwa, yale majeraha aliyopata anapoanguka, ilikuwa ni kwa ajili ya uponyaji wa magonjwa yangu. Haleluya. Ngoja niende zaidi hapo. Nina somo ambalo nimelifundisha pia kuhusu ahadi iliyopo katika meza ya Bwana. Meza ya Bwana tumeichukulia kama kitu cha kawaida kawaida tu. Lakini nenda ukasome Desire of Ages anapoelezea kuhusu meza ya Bwana. Hata kwenye mwongozo pia wa kwetu pale kwenye meza ya Bwana anaeleza, amenukuu Desire of Ages, anasema hivi, wakati wa meza ya Bwana, ile meza ya Bwana, tunafahamu meza ya Bwana, anasema Kristo mwenyewe huwapo, yuko pale wakati ule. Wote waliojua siri hii ambao walikuwa na magonjwa chronic wamepokea uponyaji wakati wa meza ya Bwana. Mungu atusaidie sana. Mmegundua kwa mujibu wa kanisa letu hili hapa, muumini wa dhehebu lingine, Mkristo lakini tuko sawa eh? Anapokuja wakati wa meza ya Bwana akihitaji kushiriki meza ya Bwana, umegundua kwa mujibu wa mwongozo hafukuzwi. Hata kama kule kanisani kwao wanabatiza kwa maji machache, huwa hatumuulizi ulibatizwa kwa maji mengi, hatumuulizi. Cha msingi tu ni kwamba tukimuona yuko pale, na kama tumebahatika, swali ni hili tu, umempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Akisema ndio, tunamwambia karibu, njoo. Najua wengine wanasema sasa hatumwapishi hata akiri imani ipi? Alishampokea Yesu tayari. Ni kwa sababu kuna ahadi iko hapo na yeye ni mshiriki wa ahadi hii. Haleluya. Haleluya. Sijui kuna mtu amepata hilo fungu kwa lugha ya mkoloni. As he is so we are in this world. Kuna mtu amepata? Ndio. Ni kitabu gani bwana? Yohana wa kwanza 4:17. Ukisoma kwa lugha ya mkoloni ndio ina hiyo ladha hiyo naisema. Unaweza ukaandika hiyo ukaifuatilia hapo baadaye. Sikia sasa, twende kidogo kuhusu kuomba ahadi. Mama mmoja, nadhani kama sijakosea, kwa wale ambao wanaandika wanafuatilia Roho ya Unabii vizuri, kama nitakuwa sijakosea, Kesho huenda nikawaletea kitabu halisi, lakini ninadhani ni Life Sketches of Ellen White, kitu kama hicho, Life Sketches kama sijakosea. Ellen White anasimulia story ya mama mmoja ambaye alikuwa na mtoto wake ambaye alikuwa na tabia mbaya. Anasema mama alichokifanya, akafungua ahadi kwenye Biblia, ikawa kila akipiga magoti anaelekeza kidole kwenye ile ahadi. Anasema hakuacha kuomba hadi Mungu akabadili tabia ya mtoto wake. Haleluya. Haleluya. Kila wakati anashika ile ahadi. Hata mimi wakati nimeanza kufundisha habari ya kutumia Zaburi kwenye maombi, si kwamba ilikuwa rahisi kidogo, nilipata mashambulizi kidogo. Baadhi wakasema anatuletea mfumo mpya, haujulikani huu. Watu sasa kwa hiyo hawaombi, wanasoma tu andiko. Nikasema mambo ya rohoni hayafasiriwi kwa akili za kawaida, ila kwa kuwa mimi yamenikuta, nimeona faida yake. Sera yangu iko hivi: Mungu akinipa mafunuo ambayo anisaidia mimi, sinyamazi nayo, ninasema kwa sababu yamepitia tu kwangu. Mishonari mmoja wakati ule kuna fujo kubwa kati ya Protestants na Roman Catholic. Alienda kuhubiri Amerika ya Kusini. Amerika ya Kusini kule Roman Catholic ndio wako wengi sana. Yeye alikuwa ni Baptist. Huko kuna Baptist huko eh? Ehe. Huyu bwana alienda kuhubiri kule. Sasa Roman Catholic walipomuona walikasirika sana. Wakati anarejea kwao wakamwelekeza njia yenye simba. Kwa makusudi kabisa. Huyu bwana wakati anatembea kwenye ile pori aliambia upitie hapa, ukipita hapa ndio njia nzuri. Kufika pale akashtuka ni pori. Kuangalia mbele kabisa akaona kuna simba wametulia kule. Kuangalia nyuma akaona kuna wengine ndio wanaingia barabarani. Unaenda wapi? Huyu missionary anasema alichofanya, alikuwa anatembea huku anakariri Zaburi ya 23. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu. Anatembea, sitapungukiwa na kitu. Katika bonde la uvuli wa mauti. Aha. Kuna ni uvuli wa mauti ule. Alipita katikati ya simba, hawakumgusa mpaka akatokeza upande wa pili. Mungu atusaidie sana. Jifunze kuzijua hizi ahadi. Wakati mwingine zitumie. Ngoja, ngoja, ngoja niwatoe usingizini kidogo. Shida yetu iko hivi. Tukitofautiana dini au madhehebu, hata kama mtu ambaye ana dhehebu tofauti na mimi ana kitu kizuri, sitaki kukitambua. Tuko sawa sawa? Sasa ngoja niwape hii siri sasa. Waislamu wamefundishwa kukariri aya fulani za Korani kwa matukio fulani fulani. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo wao wanajua kabisa kwamba akipatwa na hiki anakariri aya fulani. Anajua ni wapi akariri Suratul Fatiha. Na anajua kwamba akiingia kama ni chooni ama ni wapi, kwa imani yao, nimesema imani yao, tuko sawa sawa eh? Anajua hapa lazima ni mlaani shetani. Audhu billahi na shaitani rajim. Anajua. Baadaye nilijiuliza wametoa wapi hii? Nikagundua kumbe na wao waliitoa kwa dini ya Kiyahudi. Lakini Wakristo walipokuja baadaye, kwa sababu ya kuchukia huenda wakaamua kutupa kila kitu cha Kiyahudi, wakati sio kila kitu cha Kiyahudi ni kibaya. Sikia, nitazame hivi na mimi nikwambie hii kusaidia. Hata mimi kuna wakati ninaomba mpaka maneno yanaisha. Hutanielewa mpaka yakukute. Unaomba mpaka maneno yanafanya nini?
Yanaisha kabisa. Nikikuta maneno yameisha, nafungua Zaburi, nasoma, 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 narudia. Na nimeona Mungu akinitendea miujiza kwa kuzidai ahadi zake. Ndio maana nikaanza na sharti la kwanza, lazima umpokee Yesu Kristo kuwa Bwana na nani? Mwokozi wa maisha yako kwanza. Sasa najua kuna mtu anaweza akasema, mchungaji, lakini wakati fulani nimejikuta ninadai hizo ahadi, ninaomba, lakini bado sioni matokeo. Siri iko wapi? Ngoja sasa nikupatie hii kidogo. Kwa wale ambao mnaandika vitabu vya Roho ya Unabii, andika The Desire of Ages ukurasa wa 668. Mwinjilisti wa vitabu natamani awe karibu karibu, ili huwa nikitaja kitu cha vitabu aniambie anacho. Uko wapi mwinjilisti? Una kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote? Ninashauri mlioko hapa usikose nakala hiki kitabu. Bei gani? Vile vyote viwili. Kwa hiyo ni 15 15. Ukitaka sehemu ya kwanza na ya pili 30,000. Usikose. Ndio nakinukuu kitabu hiki hapa. Mimi nina vitabu ambavyo siviachi. Ngoja nikutajie listi sasa. Cha kwanza hicho ambacho nimekisema, Tumaini. Kwa nini napenda hiki kitabu? Hiki kitabu kinanielezea nimekombolewa kwa gharama kiasi gani. Kuanzia mwanzo kinanifundisha maisha ya Kikristo. Kitabu cha pili kinaitwa Jipatie Amani Moyoni au Njia Salama. Hicho yani ninanunua na gawa, nanunua na gawa, sikose hivi vitabu. Kwa nini? Haya nayowafundisha hapa kuhusu kuhesabiwa haki bure yapo humo kwenye hicho kitabu. Haleluya. Haleluya. Dada yangu simama tena nikuone. Kuna kitabu fulani kinaitwa Kuishi kwa Imani. Umewahi kukiona? Na unacho chenyewe pia? Aise wewe nimekukubali. Hicho hapo kimeandikwa na Waggoner. Hicho kitabu usikikose. Bei yake ni shilingi ngapi? Mbona unauza bei rahisi hivyo jamani? 8,000 tu. Hey. Hicho kitabu mimi sikikosi hicho. Ukitoka hapa kitafute ukanunue. Kinaelezea hiki ambacho nakwenda pia kukielezea leo. Sasa nianze na Desire of Ages. Sikia maneno haya. Anasema Mungu anafurahi. Sikiliza vizuri. Mungu anafanya nini? Anafurahi wanapowasilisha madai kwake. Yaani sisi hapa tunapowasilisha madai kwake ili wapate kutukuza jina lake. Haleluya. Wanaweza kutazamia makubwa kama wana imani katika ahadi zake. Kumbe mgogoro hapa ni kuziamini hizo ahadi. Sasa ukisikia mtu anakuambia mimi nimezitumia lakini sijaona matokeo, huyu mtu haishi kwa imani na hajui maana ya imani ni nini. Siwezi kusahau, kuna dada wa rafiki yangu tulikuwa tunamwombea, alikuwa anaumwa amekonda, tulikuwa tunafanya maombi kwa ajili yake. Nikamwambia amini tu, amini tu, siku ya kwanza. Siku nyingine tukija nikamwambia amini tu. Sasa siku moja akaniambia, nikamwambia amini tu, akagoma. Akaniambia sasa nataka unieleweshe. Nikamwambia sawa. Kila siku ananiambia amini tu. Kwani kuamini ndio nini? Nikamwambia umeuliza swali la maana kabisa. Sasa na nyie hapa nataka niwape maana ya imani. Ili ukisikia amini ahadi, amini ahadi, maana yake ni nini? Ninaamini kule kuna Kiswahili cha kisasa, Biblia, au zimeisha? Zipo? Hebu leta moja hapa. Leta moja hapa. Mpatie huyu bwana. Alo, Sio kwamba nimekupa yote yote, ni ya wenyewe wanauza hapo ukitaka. Fungua kitabu cha Waebrania sura ya 11. Waebrania sura ya 11. Umefika ndugu yangu? Soma, anzia Kiswahili cha kizamani kwanza. 11:1. Alafu tutasoma leo tafsiri ngapi? Angalia. Tafsiri ngapi? Tatu. Hizi zote ukashindwa kuelewa maana ya imani, unatumia 2G. Anza ya zamani.
Waebrania 11 aya ya kwanza nasema, Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo.
Ndio. Umesikia vizuri? Basi imani ni kuwa na mashaka, hakika ya mambo yaliyopo.
Ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Ni wazi wa vitu visivyo. Sasa unaposema mimi nimetumia hizi ahadi sijaona matokeo, hiyo ni imani kweli? Imani ni kuamini kitu ambacho hakija, kana kwamba kimefanya nini? Angalia Kiswahili cha kisasa kinasemaje. Twende ndugu yangu. Sikiliza vizuri.
Anasema Kuwa na imani.
ndio. Kuwa na imani
ni kuwa na hakika ya mambo tunayoyatumaini.
Rudia.
Kuwa na imani.
Kuwa na imani
ni kuwa na hakika, ya mambo
ni kuwa na hakika tunayoyatumainia.
Kusadiki kabisa.
Kufanya nini jamani? Kusadiki namna gani?
Kabisa.
Kabisa, sio kusadiki. Kusadiki kabisa. Yaani huna gari lakini unaanza kuulizia bei ya tairi. Huna gari lakini unaanza kuulizia service ili kumwaga oili ni shilingi ngapi? Alafu wanakubana wanakuuliza ya gari gani? Unaambia zote. Anasema kusadiki namna gani?
Kabisa.
Kabisa,
Mambo tusiyoyaona.
Mambo tusiyo unayasadiki kabisa. Sasa kuna hii tafsiri najua huna. Naisoma mimi mwenyewe hapa. Inaitwa Amplified Bible. Kwa wale ambao mnatafuta hizo version, angalia Amplified Bible. Nasoma fungu hilo hilo. Sikiliza anachosema huyu. Anasema, now faith is the assurance, kwenye bracket, title deed, confirmation of things hoped for, divinely guaranteed, and the evidence of things not seen, the conviction of the reality. Faith comprehends as a fact what cannot be experienced by physical senses. Hello. Hadi wewe umefurahia ise. Sikiliza tafsiri yake. Sasa imani ni uhakika, assurance, title deed, confirmation. Title deed ni kama vile wewe unapewa hati ya kiwanja wakati hujaona kiwanja. Naongea na watu au na binadamu?
Unaongea na binadamu.
Yaani anakuambia hivi, ukishapewa hati ya kiwanja unataka nini tena? Kwa sababu kiwanja hicho ni cha nani? Maana ile hati ina jina. Sasa Amplified inasema hivi, mgogoro walio wengi ni kwamba anapewa hati na ina siri ya serikali, alafu kaambia una kiwanja Iringa, anasema mpaka nifanye nini?
Mwisho anayekupa anasema achana na huyu, nipe hati yangu tu nikampe mwingine. Ndio maana Amplified Bible inasema ni title deed. Alafu anasema ni confirmation. Neno confirmation bado nalikosea Kiswahili kizuri, lakini ngoja nitumie mfano. Huyu bwana huyu hapa ananidai shilingi 20,000. Tuko sawa sawa? Mimi ninataka nimlipe kwa njia ya M-Pesa. Tunaelewana eh? Tumekaa naye anasema nitumie. Naingiza kila kitu, nafika kwenye password pale. Naweka na idadi. Naenda kwenye bonyeza moja. Uthibitisho. Nikibonyeza moja ikienda, kuna message naipata mimi inasema hii pesa imefanya nini? Huyu bwana ananiambia naomba nione hiyo message uliyopata wewe, maana simu nimezima au imeisha charge. Tuko sawa sawa? Ile message inayomuonyesha ndio confirmation. Kwa hiyo Mungu anakuambia hivi, kama nimekuahidi kitu usisubirie mpaka uwashe simu. Haleluya.
Amina.
Nimekuonyesha confirmation, damu ya Yesu inatosha. Nikikwambia nitakuponya, usisubirie mpaka maumivu yote yaishe. Haleluya.
Amina.
Sikia hii Amplified inavyoweka vizuri zaidi ya hapa. Anasema of things hoped for, ya vitu tunavyovitumainia au kuvitarajia. Anasema maana yake ni nini? Kwenye bracket anasema divinely guaranteed, vitu ambavyo tumethibitishiwa au kuhakikishiwa na mbingu. Haleluya. Ndio maana siku moja Zekaria, Roho Mtakatifu atusaidie kumeza hili. Zekaria siku moja akaambiwa na malaika Gabrieli, mkeo Elizabeth atapata mtoto katika uzee wake. Akasema linawezekanaje hili? Yaani kwa lugha nyingine, malaika, kitendo cha kuja malaika ni confirmation. Yaani mimi nimekuonyesha kwamba nimekutumia M-Pesa, unasema mpaka uwashe simu. Sikia maneno haya ya Gabrieli. Akamwambia, mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele ya Bwana. Yaani kwa lugha rahisi, katika vyeo vya malaika mimi ni wa cheo cha juu, ambaye pale mzee alipo ndipo ninakaa naye. Ingekuwa umetumiwa malaika au wa kawaida ambao ukimuuliza ulimsikia Mungu mwenyewe akisema, anakwambia hapana, nilisikia Gabrieli akiongea na malaika mwingine. Asema unayeongea naye ni kati ya wale malaika ambao wanakaa na mzee mwenyewe, na nimetumwa, nimetokea kwake. Alafu confirmation ya mzee unaibishia, utakuwa bubu. Nataka ukae vizuri sasa hapo usikilize kitu kitakusaidia kwenye maisha. Kati ya vitu vinavyokatisha ahadi za Mungu zisitimie kwetu ni baada ya kupewa confirmation ya kimbingu, uthibitisho, lakini bado midomo yetu inatamka mashaka. Midomo yetu ina block, inazuia ile ahadi kuja. Ndio maana Mungu alimfunga Zekaria kupitia Gabrieli, kwa sababu angeacha, angeizuia ile ahadi, angeendelea kuongea. Hey, eti huyu mama naye, huyu mama kweli apate mimba. Labda Mungu amenitumia malaika kijana ambaye hajui mambo ya uzee. Hey, sikia, sikia. Una habari Ibrahim na Sara wote kibiolojia ya uzazi walikuwa wamekufa. Umenielewa? Wote. Ahadi ilipotolewa Ibrahimu akaiamini straight, akawa kama kijana miaka 18. Sara akaitilia mashaka. Tuko sawa sawa? Wakati mzee ni kijana, Sara ni mzee. Ndio ile lugha inayotumika kwenye Biblia sasa ya kiutu uzima. Ni kana kwamba naambia usinisumbue, nimekuruhusu, nenda kwa huyu, kwa sababu wewe umekuwa kijana, ila mimi bado ni nini? Kilichozuia kucheleweshwa, kilichochelewesha Sara kurudi kwenye hali yake ya usichana ni kicheko cha kuidharau confirmation. Kama umenielewa nipungie mkono. Haleluya. Tunaanza kuelewana sasa. Unajua siku moja, mnafahamu mchungaji Singo. Siku moja tuko naye mahali hivi, tulikuwa tunapenda wakati tuko Dar es Salaam, kuna maeneo tulikuwa tunapenda kukaa tunaongea nini, mambo ya kazi. Sasa tumekaa pale Mlimani City, tunakunywa kajuisi hivi. Bwana mmoja akaja, naye Pastor Mbaga, njoo njoo njoo. Wakati nimenyanyuka namna ile, kumbe Singo anaangalia kwa umakini ajue kwamba nimeitwa kwa heri au kwa shari. Yule jamaa akaniambia, "Lo, tafadhali sana, naomba unikopeshe dola 2,000. Na shida ya haraka, na mzigo wangu bandarini umekwama, na dola 2,000 tu. Ndugu yangu, nimeangalia mtu mwingine yote nikasema wewe." Sasa wakati kumbe Singo amesikia, wakati nakaribia kusema sina, Singo aliniona kwa mbali akafanya kubali. Yaani sema ndio. Sasa na mimi nikatika tu kwa haraka haraka hapo nikamwambia sawa, ngoja nilifikiria jambo hilo. Sasa basi nitakupigia jioni. Ile tumekaa, Singo ananiambia ulikuwa unataka kufanya ujinga wa mwaka. Mtu amekuona kwamba unaweza kumpa dola 2,000. Alafu wewe unataka kusema hapana, sina. Ungeita umaskini na ungekuandama. Kama mtu amekuona status yako ni ya dola elfu ngapi? Ukikataa unakimbiza ahadi. Haleluya. Haleluya. Nisikie. Wengine mmebaki kwenye hali hizo mlizo nazo kwa sababu ya kukiri udhaifu ulionao. Mungu alikuletea watu ambao wamekuja kukuthibitishia vile ambavyo Mungu anakuona. Wewe ukakataa. Unasema sijakuelewa. Mtu anakutazama na anasema, "Halo. Bwana, hebu naomba unisaidie hapa." Nikusaidie nini? Hivi Prado inaingia lita ngapi za oil? Unaanza kusema hata bora sina ndugu yangu. Unajua kile kitabu cha Jipatie Amani Moyoni, kuna statement moja ile ameiweka pale, anasema Mungu hatuangalii vile tulivyo, ila anatuangalia vile ambavyo tungetakiwa kuwa. Ha? Mungu alimuita Daudi mfalme wakati akiwa kavulana. Ndio maana Mungu anakuita mtakatifu wakati bado kuna vitu unapambana navyo. Haleluya. Haleluya. Anaposema wazipokee kwa imani, maana yake jione ukiwa kwenye hicho unachokitaka Hakijatokea. Najaribu kutafuta ili huyu mtu kama, oh, nimemkumbuka. Ni kijana mmoja anaitwa Ndumbaro. Nilikuwa naye Manzese wakati huo alikuwa mwinjilisti. Siku moja amenikuta Morogoro nikiwa na gari nyingine, sio hii, ni nyingine ambayo nilishaiuza. Akaja akaingia akasema, unakumbuka? Nikamwambia sikumbuki. Anasema unakumbuka ulikuwa na Toyota Wish? Nikamwambia ha, nitasahauje bwana gari niliyokuwa nayo. Anasema sasa unakumbuka kwamba kuna siku ulisema unadai Harrier? Nikamwambia hivi. Anasema sasa ngoja nikukumbushe zaidi. Anasema wewe ndio ulinifundisha kabisa ukasema hivi, wakati unapoendesha Toyota Wish unajiona unaendesha Toyota Harrier nyeusi. Na hata ukikatisha magari mengine akili yako inaamini ni Harrier. Nikamwambia nimekumbuka. Anasema nimekuja tu kukupongeza kwamba nimeiona imekuwa halisi. Haleluya. Na wakati niko Manzese, Mungu hakunipa Harrier. Kwa nini? Wakati huo nilikuwa sina sababu ya kuwa nayo. Unaanza kunielewa sasa? Nilimuomba na ikaisha. Siku nilipohamia Dodoma, nikaenda maporini kubatiza na Toyota Wish. Ikahitajika, yani ilikuwa kidogo ing'oke zile bampa za chini kwa sababu ya barabara. Ndipo nilipomwambia Mungu nataka gari ya juu ili nikienda maporini sina wasiwasi. Haikupita hata miezi mitatu, Mungu akanitendea muujiza. Niliposema nauza Toyota Wish, ikaenda faster. Siku nyingine zote nilikuwa natangaza naiuza, hakuna hata anayekuulizia. Ikaenda pale pale, nikaenda kuchukua hii Harrier ya zamani ambayo nilikuwa nayo. Pesa ilikuwa haitoshi, lakini milango ilifunguka. Nikashangaa tu pap. Tena ndio natolea sana kisa chake kwa sababu niliwahi kumlilia Mungu anipe milioni 10 na aliniahidi ananipa, na nikafunga na kuomba ili Mungu anipe. Kumbe cheki imeandikwa jana yake, mimi namlilia Mungu leo. Ni kwenye hiyo gari hiyo. Na hata hivi unavyoniona hapa hivi, ninayo nyingine ambayo ndio naiota. Haleluya. Na nina sababu. Siombi hivi tu ili iwe luxury. Ni baada ya kutembea safari ndefu nikaona hata hii niliyo nayo inachoka. Nikasema sasa nataka yenye injini kubwa zaidi, ili nikiambiwa Mwanza kesho si waziwazi, na siku ikija hata nyie mtaiona. Sasa nikwambie ninavyofanya sasa. Kila ikikatiza barabarani, hiyo gari ninayoitaka huwa nainyoshea kidole, nasema hii hapa ya kwangu hii. Hata leo kabla sijaja hapa nilishaipitia kwenye mtandao, nikaangalia picha zake, nikaizumuzumu kidogo. Hiyo ndio siri. Ngoja kidogo niende zaidi ya hapa, au tuishie hapa? Utakuwa na swali dada yangu. Nitakuruhusu nikimaliza hii, nitakuruhusu kabisa. Na mimi nataka watu kama wewe. Nije kwa nyie ambao hamjajenga nyumba. Sikia niwaambieni. Hiki mimi ndicho ninachokifanya. Cha kwanza kabisa nilimwita mtu, nikamwambia nichoree ramani. Wa kwanza nimechora mimi ramani na watu wangapi? Wawili tofauti. Ramani ya kwanza ilichorwa akaweka na kile kitu mnafahamu kwenye ramani kuna 3D. Unaona kabisa mabati yatakuwa hivi, kile kitu kitakuwa hivi. Alivyochora akamaliza, nikamlipa hela. Wakati huo sina hata kiwanja. Nikakaa nayo kwenye kompyuta. Nilikuwa na kompyuta yangu ya zamani Samsung. Kompyuta ya Samsung, umewahi kuiona wewe? Kadogo. Kila nikisema Mungu Nipe nyumba. Nilifikia kiwango nikaacha kusema nipe nyumba, nikawa naifungua ile picha namwambia asante kwa nyumba. Nikachoroa ramani na mtu wa pili. Kila saa naiangalia ramani nasema iko hivi, iko hivi. Na nikwambie kitu ambacho nimekishangaa kipo kwenye Biblia. Kwenye kitabu cha Ibrania sura ya 11, isome yote sasa hivi nisikilize tu. Utaisoma yote. Anaelezea kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani. Alafu mwisho anaanza kuwataja mashujaa. Sikia maneno haya. Anasema hawa wote hawakuziona, lakini waliziona kwa mbali wakashangilia. Ha? Kinachotuponza ni hii pointi ya kushangilia, hatufiki hapo. Inatakiwa baada ya kuiona ahadi ione kama vile imetokea tayari. Baada ya hapo ishangilie. Mimi huwa najiona kwenye ile nyumba kabisa. Haleluya. Yaani kuna saa kabisa, kuna saa tunakaa hivi nafumba macho, namwambia Mungu asante, asante Mungu. Alafu najiona nikitembea, alafu naelekeza watoto kabisa, wewe kaa hapo, kaa hapo. Haleluya. Haleluya. Hapa ndipo kuna siri kuu. Acha kuikatisha ahadi kwa mashaka. Mnamkumbuka Danieli? Aliomba siku 20 na ngapi? 21. Malaika alipokuja kuna maneno alimwambia. Akamwambia siku ile tu ulipoanza kuomba. Anasema ni mtumwa. Kumbe ameomba siku 21, lakini jibu lilitoka siku ya ngapi? Anasema nikazuiliwa. Mnanielewa sasa nikiongelea habari ya kuzuia ahadi sasa eh? Sasa nikazuiliwa hapo. Lakini wakati amezuiliwa hapo, Danieli huku anaendelea kushukuru. Wakati anaendelea anasema ndipo yule mmoja wapo wa wakuu mbele akaja kunisaidia. Kuna baadhi yenu ahadi yako imestaki tu mahali fulani tu hivi, ila unavyoendelea kuongea maneno ya udhaifu, kamba za kuizuia unaziongeza. Lakini kwa kadri unavyoongelea maneno ya ushindi, unazikata kamba zinazozuia. Ndipo utashangaa inatua kwenye miguu yako ti. Na kuruhusu. Mpeni microphone yule dada yangu. Maana tunakwenda kumalizia sasa, twende kwenye maombi.
Swali langu ni kwamba yani utatambuaje kwamba confirmation imeshatokea?
Ndio.
Yani umeshaomba? Je, yani utatambuaje kwamba confirmation ya ombi ulioliomba umeshaipata ili usiweze kuizuia ile confirmation wala usiendelee kuongea udhaifu juu ya lile ombi?
Mmesikia swali lake vizuri? Mmemuelewa? Kuna mtu hajaelewa? Kama hujaelewa sema kabisa ili tusaidiane. Haya. Dada yangu wewe huyo huyo, fungua kitabu cha Marko sura 11. Ili tujibu kwa maandiko, tusijibu kwa story. Microphone bado unayo? Au wamekunyang'anya?
Marko
Sura ya 11. Alafu na wewe Kiswahili cha kisasa pia ifungue hiyo hiyo, kwa sababu baadaye utaisoma na wewe. Umefika hapo dada yangu? 22 hadi 24.
Haya.
Na nataka tusome kwa utaratibu kabisa. Jamani, swali lake mmelielewa lakini? Haya, twende dada yangu sasa.
Anasema Yesu akajibu.
Yesu akajibu. Aha, anayekujibu hapo sasa hivi nani?
Yesu
Sio Mmbaga. Ulimuuliza Yesu, ngoja akujibu sasa. Endelea.
akamwambia.
Ndio.
Samahani nimekosea. Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu.
Ndio. Mwaminini? Aha.
Amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake.
Ndio. Sikiliza vizuri. Ndio. Mlijifunza tense kwenye Kiswahili? Kuna past, kuna present. Sasa kuna wakati uliopita ni ali au ime. Sawa eh? Wakati uliopo ina. Sikia hiyo sentensi vizuri. Rudia tena fungu la 20 na ngapi hilo?
Fungu la 23.
Lirudie twende.
Amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake.
Amin nawaambia. Ndio. Stop. Cha kwanza asione shaka wapi?
Moyoni mwake.
Shaka inatokea wapi? Watu wanasema kwani unamaanisha nini ukisema moyo? Moyo ni feelings, ni hisia. Kawoga kawoga. Woga hauji hapa. Hapa. Hivi kweli hivi. Anasema ukitaka itokee hapa kwanza, padhibiti hapa. Usikubali haka kwambie hivi itakuwa. Anasema asione shaka Endelea,
Moyoni mwake. Ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia.
Ila aamini Hayo asemayo Jamani, ongeeni kwa sauti.
Yametukia.
Hayo asemayo Niwaulizeni, neno yametukia ni wakati ujao au wakati uliopo au uliopita?
Yametukia. Timilifu.
Mwalimu wako wa Kiswahili nitamtafuta haraka sana. Wewe uliyesema
Ni wakati timilifu.
Wewe ni mwalimu? Sikilizeni. Kumbe huyu ni mwalimu, ndio maana amejibu vizuri sana. Anasema ni wakati timi. Anasema ayaombayo yame. Yaani tayari kimeshatukia. Alafu yatafanya nini?
Yatakuwa yake.
Hiyo ni wakati gani? Tumeanza kuelewana sasa eh? Ukitaka yatukie, amini kwanza kwamba imefanya nini?
Yametukia.
Ndipo yatafanya nini?
Yatatukia.
Unapohitaji kuprint kitu kwenye kompyuta, unakiona kwanza kwenye soft copy, ndipo print kitoke physical copy. Unapohitaji kitu kitokee, kione kwanza kwenye soft copy kwamba kimetokea. Umelala kitandani, huwezi kutembea, jione kwanza ukitembea. Tena jipangie na kazi kabisa. Jione ukiwa uko shambani unalima kabisa. Amini imetokea, itakuwa ya kwako.
Amina.
Dada yangu, jibu umelipata sasa?
Ndio, nimeelewa.
Haya. Turudi Kiswahili chetu cha kisasa kidogo. Kuna ladha fulani nataka uipate hapo. Kuna mtu mmoja alinifurahisha jana, amenipigia simu, yuko Ufaransa, ni kati ya wanaotufollow. Anasema, yani hii Biblia naiona kama mpya. Nikamwambia Biblia inaposema neno la Mungu ni tamu, ndio hii. Usije ukasema umejua, bado tunachimba, bado hata haya ninayowafundisha ni kidogo ukilinganisha na ule uhalisia. Sikia hicho Kiswahili hapo.
Ninasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Anasema, Yesu akawaambia, mwaminini Mungu.
Mwaminini? Yaani kwa lugha nyingine, Mungu hasemi uongo. Huwa akisema cha kwake ni kweli. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Anaposema ni nini?
Kweli.
Ni kweli. Stop kidogo. Pale nyumbani kwetu pale, kuna saa tu nikifika tu hivi, huyu mtoto wetu ambaye namsema sana huyu, Anaweza kaniambia baba eti. Nikisikia eti najua walikuwa wanabishana na kaka yake. Sasa Junior anawahi, anaambia baba, Dani alisema hivi na hivi na hivi. Mimi nikamwambia iko A B C D. Haya, Dani anasema baba, nataka nithibitie, hebu niambie alivyosema ndivyo ilivyo. Nikisema ndivyo hivi ilivyo, iko A B C D. Humng'oi hapo. Hata ukija ukisimulia sema baba alisema ni kila pipi nitaoza meno. Baba alisema ni, yani hata ufanyeje watahangaika. Alikuwa hapendi pilipili hoho, zikipikwa na chambua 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 chambua. Weza akaniambia hizi ni nzuri, akasubiri mpaka nimerudi safari, akaniuliza baba, pilipili hoho zinasaidia nini? Nikamwambia zina madini ya chuma, zinasaidia damu. Nikataja vitu vyote. Akasema basi kuanzia leo nitaanza kuzila. Ni hivi, ukisoma kwa muda wako Waebrania 11:6 anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kama kuna kitu kinamfanya Mungu atabasamu ni pale akiona unaziamini ahadi zake hata kabla hazijatokea. Endelea ndugu yangu sasa hapo.
Aya 23 anasema nawaambieni kweli.
ndio, Kiswahili cha kisasa kitamu jamani.
Kitamu.
Anasema nawaambieni
kweli.
Ni kama vile Yesu anaapa hivi. Nawaambieni nini? Kweli. Yaani kama mkikiamini hiki ninachowaambia mtaona matokeo yake. Endelea.
Mtu akiwaambia mlima huu ng'oka ukajitose baharini, bila kuona shaka moyoni mwake.
ndio, Aha. Sharti bila kuona shaka wapi?
Moyoni mwake. Ila akaamini,
ila akaamini
kwamba mambo yote anayoyasema yanafanyika.
Yeye ameweka present continuous. Yanafanya nini?
Yanafanyika. Atafanyiwa jambo hilo.
Atafanyiwa jambo hilo. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mpaka hapo tumeelewana. Nendeni mkafanyie kazi haya. Dai ahadi za Mungu. Haleluya. Kesho ni siku gani kesho? Jumatano. Mtanikumbusha ili kabla sijaanza kipindi. Niwatajie ahadi angalau 7 na mafungu yake. Kwamba ukiona hili soma hii. Ukiona hii soma hii. Haya mambo ndugu zangu yamekuwa ni sehemu ya maisha yangu. Siwasimulii Yesu aliyefanya miaka ya zamani, na wasimulia Yesu anayefanya mpaka leo. Mimi mwenyewe nayeongea na ninyi amenitendea maajabu makubwa. Kuna mengine siwezi kuyasema kwa sababu hamtayaamini. Ni makubwa makubwa mno, mpaka mengine waliokutwa. Nakumbuka kuna mmoja alikutwa akaniambia, kama nisingelikuwepo nikaona kwa macho hiki kitu ukakisema mimbarani, ningesema umebumba story. Haleluya.
Amina.
Mnamwona huyu bwana huyu hapa aliyekaa hapa, huyu ni shahidi wa hiki ninachokisema. Tukiwa na yeye, tairi ilipasuka nikiwa spidi 140 usiku, 140, tairi ikabasti na ilitoa moshi kabisa, na fire extinguisher ilikuwa mbali wakati huo. Tulikuwa na yeye, sikumbuki kulikuwa na mtu watatu, sikumbuki vizuri siku ile, lakini nakumbuka tulikuwa wawili tu. Tukashuka tukaiangalia hivi, tairi Inawaka moto hivi mpaka ikapoa kabisa. Gari haikutikisika hata kidogo, yaani hata kuyumba hivi kidogo. Kilichofanya nisimame ni kelele za tairi nayo basti. 140 Toyota Harrier mashine. Sijui unanielewa. Siku nyingine tuko na huyu pamoja na mke wangu tunatoka Nairobi. Gari ikaungua injini yote. Kama tuliokoa vitu ilikuwa ni vichache sana nakumbuka. Lakini kama masaa mawili kabla ya tukio, Mungu alimuonyesha mtu mmoja yuko Uswisi, na akawa ananipigia kwa WhatsApp ili kuniambia kwamba nilikuwa nipo kwenye maombi, nikaona kama nashikwa na usingizi, nikaona gari inaungua hivi na hivi na hivi, lakini gari ya kwako. Amepiga ile simu sikuiona, nimekuja kuiona tukio limetokea na hata sijamwambia. Baadaye ndo nampigia akaniambia nilikuwa nakupigia nikwambie hivi na hivi na hivi na hivi. Nikamwambia hicho anachokisema ndio kimetokea sasa hivi hapa. Akaniambia basi kama Mungu aliruhusu usipokee simu yangu na mpaka likatokea, tumwachie yeye. Nirudi nikapiga magoti. Na usije ukadhani kwamba eti na mimi hakuna saa najaribiwa kimawazo. Nikisema hivyo nitakuwa nimekuwa muongo na nimejitoa kwenye ubinadamu. Na mimi ni mtu kama nyie. Nilipouliza bei ya injini naambia milioni 3 point. Kuangalia account na 250,000. Mwisho wa kunukuu. Nilitembea kwa imani na maombi yaliendelea. Nakumbuka hawa wote niliwaambia tangulini Dodoma, na mke wangu niambia nendeni. Hii ni saa ya mimi kumenyana na Mungu peke yangu, sitaki mtu mwingine. Ili Mungu anieleze kwa nini. Lakini Mungu alipofungua milango mpaka nikanunua engine. Kila aliyesikia hilo tukio na engine imenunuliwa kwa muda mfupi, mtu mmoja akamwambia, mimi nilikuwa nawaambia Mmbaga huyu si mwenzenu, ana hela kama takataka huyu. Huyu mtu gani engine na leo alafu kesho kutwa. Niliposikia nikamfuata nikamwambia, hujawadanganya. Ninazo kabisa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaye Baba anayetujali. Usikubali shetani akupofushe mpaka umuone baba yako kama anakuchukia. Sio kweli. Ukiona ameruhusu kitu kwenye maisha, usimlaumu. Tulia, anahitaji ya kufundisha kitu. Na kama ilitokea ukamlaumu Mungu kwa chochote, muombe msamaha, kwa sababu mawazo anayokuwazia ni mema. Haleluya. Naomba usimame. Wakati unauliza, wale ambao wana yale maombi wameandika waweke kwenye hilo box haraka haraka wakati mzee anauliza swali, maana wakati wa maombi sitaruhusu watu wakatize hapa. Ndio mzee wangu.
Sasa nimepata kitu hapa.
Ndio.
Sasa sijui utanisaidiaje, nifanyeje?
Sema.
Kuna mambo mawili. La kwanza, sijajua kama unapafahamu ninapokaa. Kuna watu wanakuja na wananiambia hivi ya kwamba wewe sio mwenzetu, maana ni mchawi kupita kiasi. Sasa huwa mimi nasema sawa, kwa sababu uchawi wangu kweli ni wa uhakika.
Grade ya juu kuliko ya kwenu.
Wa grade ya juu. Akasema lakini una kitu ambacho unajificha, unajifanya kwamba mcha Mungu lakini we muongo. Sasa ili niwathibitishie kwamba kweli mimi namwamini Mungu, nifanyeje? Hilo la kwanza.
Asante.
La pili ni hili ambalo umelisema kwamba mtu akija akakukopa fedha na huna, na sasa ukamwambia hakuna, na ni kweli kipindi hicho ulikuwa huna, lakini anataka fedha ambayo wewe huna mfukoni. Sasa na mimi ilishanitokea hivyo. Sasa na nikasema sina. Na kweli sikumba sana nifanyeje?
Asante. Mlisikia mimi alivyonielekeza Singo? Ninalifanyia kazi. Ukisema sina ndio umekosea. Wewe lifanyie kazi. Nenda kwa mwambie baba, kuna mtu amekuja hapa ana shida, pitishia kwenye mikono yangu. Nije ile lingine sasa. Mzee, hata mimi ninaongea na wewe hapa nimeshaitwa mchawi. Mimi nimeshaitwa mpaka Freemason. Ni mimi nimeshaambiwa mpaka naombea watu kwa nguvu za kutoka Nigeria. Mchungaji Naturu nafikiri aliwaambia juzi kuna watu wanataka kuchafua group letu la maombi, wakaorganize watu kadhaa wajitoe ili members wabaki 666, wa screenshot wasambaze, waambie watu angalieni hata group lake ni 666. Lakini kabla hawajafanya, mmoja wao akaropoka akasema, aisee, kuna mkakati unafanywa hapa, mimi nimeona nisishiriki. Iko hivi, Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ikiwa wameufanyia mti mbichi hivi, akimaanisha yeye, je mkavu? Kuna saa watashindana na sisi na watazidiwa, alafu wao watahisi ni nguvu kama za kwao, hawajui tuliye naye ni mkuu kuliko. Haleluya. Mimi ilifikia kiwango mpaka nikasema hivi, sitaombea watu uponyaji, maana kama nikiwaombea wakipona naambia natumia nguvu nyingine, naacha. Mungu mwenyewe akanirudisha kwenye mstari. Nikamwambia watu ni wa kwako, hizo nguvu si nimekupa mimi, rudi. Nikaendelea, ikafikia kiwango mzee wangu, nikaamua nitasikia kwa sikio hili, nitafungua sikio la pili atoke. Maadamu ninajua sijawahi kwenda hata kuchukua mafuta ya mtu. Semeni, wala sina pressure. Wengi hapa ambao waliwajaribu kwa madawa wakashindwa, mkiuliza wanawaita nyie wachawi, kwa sababu wanaamini uchawi wao. Lakini Mungu wetu ana nguvu sana. Usije ukakata tamaa hata kidogo ukamwacha Mungu. Usimwache Mungu, mshikilie. Ushindi ni hakika. Haleluya. Naomba ile box lije hapa mbele. Nisaidie tu mtu mmoja alilete. Yesu anasema wewe huna nguvu, kesha ukaombe na uje mwa. Tafuta nafasi upige magoti. Na wiwa naye dhambi ilitiawa ali iondo. Sina kitu chema, sina kitu chema kudai neema. Hivi nitafua mavazi kwa damu. Alilipa bei na wiwa naye, dhambi Aliondoa. Naomba unyamaze kidogo na kuachia dakika chache. Cha kwanza, omba msamaha pale ulipomlaumu Mungu, kwa sababu kuna vitu alivizuia kwako, si kwa sababu anakuchukia, ila alikuwa na nia nzuri. Mwambie akusamehe kwa kumlaumu. Alafu baada ya kuomba msamaha, mtajie kile unachokihitaji, ila sharti kiwe kwa lengo la utukufu wake, sio kwa kujiinua sisi. Baada ya hapo, amini imekuwa. Bwana, nimeona uwezo wako tu, waweza takasa mioyo michafu. Alilipa bei na wiwa naye, dhambi ilitia aliondoa. Tunakutukuza Mungu mkuu, Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, Alfa na Omega. Hakuna Mungu kama wewe. Tumepiga magoti mbele yako uliyeumba kila kitu. Upendo wako ni mkuu sana kwetu, akili zetu hata haziwezi kuelewa. Wakati fulani tumekutamkia lawama, kumbe ulikuwa na nia nzuri. Hata hivyo hukukatishwa tamaa kutusaidia tena. Mungu mwenye huruma kiasi hiki, tusamehe. Nachokusihi sasa, wathibitishie watoto wako kwamba maneno haya ni kweli. Waonyeshe katika maisha yao, kuza imani yao. Anayelia uponyaji mpatie, akapone. Ambaye ana changamoto za kimaisha mtendee muujiza. Wakati huu maeneo mengi ya Afrika Mashariki na maeneo mengine wazazi wanalilia ada, tena muujiza. Baba, nimeweka mkono kwenye boksi hili, yako mambo yaliyoandikwa. Karatasi hizi ni ishara ya mioyo. Kila mmoja mtendee sawasawa na wingi wa fadhili zako. Hata kuomba kwenyewe hatujui, ila Roho Mtakatifu anayeweza kutuombea katika kuugua kusikotamkika akawasilishe maombi ya kila mmoja kwa utukufu wa jina la Yesu. Asante kwa kuwa umesikia, asante kwa kuwa umetenda. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Amina. Bwana awabariki.